Sasa hapa kwa mfano unachepukaje sasa? Huwezi kuchepuka hapa, huwezi kuwa na demu mwingine pembeni kama mazingatio unazingatiwa kama hivi. Huwezi kuwa na mchepuko wowote pembeni. Naogeshwa hapa, nitalishwa, kila kitu kitafanyika humu ndani. Sasa Mungu anipe nini hapo? Labda bosi anivae msuli. Haijawahi kutokea kunikosea heshima au adabu yoyote. Kwa sababu ananijali, ananipenda. Umeona? Kesi yote ikitokea lazima azungumze na mimi kwanza kabla ya kupeleka nje ya wazazi wangu. Kwa hiyo hajawahi kunikosea heshima kwa sababu ya pesa zake. Kwa sababu mwenyewe pesa anazo, ila nikimpa ndo azihitaji. Umeona? Kwa hiyo anahitaji yeye ndo awe ananipatia hizo pesa. Kwa hiyo hilo swala hilo halijawahi kutokea kabisa kwenye mahusiano yetu haya.
Wazazi wake wanataka tufunge ndoa haraka, yaani tuoane.
Muoane.
Wanasema tunavyoishi bila kufunga ndoa tunamkosea Mungu.
Ukosea Mungu.
Tunatakiwa tuihalalishe kabisa iwe ndoa halali.
Kwangu naona imekaa vizuri, hatutaki umbea wa majirani. Umbea wa majirani kwetu hatutaki. Kwa hiyo ndio maana tumeamua leo, bibi yangu ananiambia leo ukiamka nikuogeshe, hakuna majirani kukuona nje siku ya leo. Leo ni humu ndani, kama ni kula humu ndani, kulala humu ndani. Kama unavyoona. Kaniambia nisisumbuke kabisa, nisisumbuke kabisa. Kaniambia funga kazi leo, nataka tushinde wote. Kama pesa mwanamke huyu hanayo. Kwa kama pesa anayo, ananiambia leo nitakufanyia kila kitu, unaingiza shilingi ngapi kazini ukienda. Kwa vyote hivyo ananilipa siku ya leo hii. Kwa hiyo hamna shida yote kwangu, na enjoy tu hapa. Kwa nimefunga ofisi, leo nipo ndani humu, ninaogeshwa na mpenzi wangu asiyependa pesa. Ni mwanamke wa kipekee sana, anapatikana Tanzania. Ni wachache sana. Ni Mchaga mwenye shepu yake.
Yes bana, mtazamaji wa Binti Kigoma TV pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Leo bwana tumestep in mpaka mitaa ambayo wanapatikana na brothers lakini pia na sister. Hawa ni moja kati ya couple ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama umekuwa ni moja mtu ambaye unafuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii, hii couple umeweza kukutana nao kwa sababu imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini imetrend kivipi? Imetrend kwa sababu ya mahusiano yao ama mahaba yao ambayo walikuwa wakionyesha kupitia mitandao ya kijamii. So Binti Kigoma TV tuko na sio mbaya, ngoja tuwatembelee mitaa ambayo wanapatikana ili kupiga nao story mbili tatu. Lakini bwana, leo kitu ambacho nimekutana nacho bwana, kwa hiyo ambao unatufuatilia kupitia Binti Kigoma TV, I think mpaka sasa hivi utakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea mitaa hii hapa. Bana, mambo vipi?
Poa kabisa man.
Kama kawa.
Shwari, sijui wewe.
Uko poa kabisa.
Niko salama kabisa, heri kabisa kama unavyoniona hapa, na enjoy kabisa hapa.
Okay, sasa mmekuwa mkitrend sana kupitia mitandao ya kijamii mpaka Binti Kigoma TV tukasema sio mbaya, ngoja tuwatembelee mitaa ambayo mnapatikana. Lakini leo tumekuta utofauti kidogo, unaogeshwa, lakini ili ni eneo la chumbani hapa. Hii imekaaje?
Hii kwangu naona imekaa vizuri, hatutaki umbea wa majirani. Umbea wa majirani kwetu hatutaki. Kwa hiyo ndio maana tumeamua leo, bibi yangu ananiambia leo ukiamka nikuogeshe, hakuna majirani kukuona nje siku ya leo. Leo ni humu ndani, kama ni kula humu ndani, kulala humu ndani. Kama unavyoona mahaba ndindindi yani.
Tunaita mahaba ya namna gani?
Haya bwana ni mahaba ya kisasa kabisa, sio penzi la zamani. Hili ni penzi jipya. Hili ni penzi jipya kwangu kabisa, kama unavyoona hapa naogeshwa nini na mwanamke wangu ambao asiyependa hela. Huyu ni mwanamke ambaye hapendi pesa. Nikimpa pesa kwake imekuwa ni kipengele kabisa, ni ugomvi mpaka ndugu anakuja kusuluhisha. Kwa nini namfanyia vituko mwanamke huyu kumpa hela? Inakuwa hivyo.
Okay, sawa. Sasa hivi ni muda ambao tunasema kwamba ni muda wa kwenda kupambana mtaani huko. Lakini ni muda ambao tumekukuta saa hii hapa upo ndani, lakini unaendelea kuogeshwa na mpenzi wako. Hii imekaaje katika upande wa kutafuta pesa kwa upande wako?
Kaniambia nisisumbuke kabisa, nisisumbuke kabisa. Kaniambia funga kazi leo, nataka tushinde wote. Kama pesa mwanamke huyu hanayo. Kwa kama pesa anayo, ananiambia leo nitakufanyia kila kitu, unaingiza shilingi ngapi kazini ukienda. Kwa vyote hivyo ananilipa siku ya leo hii. Kwa hiyo hamna shida yote kwangu, na enjoy tu hapa. Kwa nimefunga ofisi, leo nipo ndani humu, ninaogeshwa na mpenzi wangu asiyependa pesa. Ni mwanamke wa kipekee sana, anapatikana Tanzania. Ni wachache sana. Ni Mchaga mwenye shepu yake.
Okay, sawa. Kwa upande wako bwana, na kukimu kipesa, yani ukihitaji pesa anakupatia. Sasa we vipi kuhusiana na familia yako ambayo Maybe ipo kijijini huko inakutegemea, lakini mitikasi ya kazi hufanyi, unategemea pesa kutoka kwa mpenzi wako hapa. Inakaaje kwa upande wa familia kuwakimu nao kimahitaji?
Swala usilolijua ni kwamba zile pesa ambazo nampa yeye kama 200,000 300,000 anazikataa kwangu, yani hataki pesa kutoka kwangu, ndo hizo ananiambia watumie ndugu zako, wape watoto yatima, wape watu wenye uhitaji, ila mimi kwako sijafuata pesa, nimefuata mahaba. Kwa swala la pesa kwake linajitosheleza, pesa anazo. Kwa hizo pesa ambazo natakiwa kumpa yeye kama zawadi au kama ni kumpa tu kama mpenzi wangu, ananiambia watumie ndugu zako, watumie wazazi wako, wa enjoy jasho la mtoto wao.
Okay, sasa kupitia mitandao ya kijamii watu bwana wanakosoa. Hii ni baada ya clip yenu kusambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba mbona kama jamaa anaonekana ni kijana mdogo sana, lakini mtu ambaye anaonekana naye ni mtu ambaye age ni kama vile imetembea tofauti na wewe. Imekaaje hapa kwa upande wako watu kuhisi kama wewe ni kibenteni?
Huu ni uembamba wa reli, treni inapita. Kwa hiyo usishangae hayo maneno. Au pia ni maneno ya wakosaji. Wengi sana wanatafutaga majimama kama haya lakini wanakosa. Kwa hiyo hicho kitu sio cha maajabu kwangu na sizingatii. Mimi nazingatia yangu anaenda, mishemishe zangu zinaenda, nalolitaka linakuwa. Hivyo na mtu mwenyewe ananijali kama hivi unavyoniona, kwa hiyo ni swala ambalo mimi sijali kabisa maneno yao.
Okay, sawa, mmepatana wapi? Yani since day one mnakutana, ni sehemu gani ambayo mliweza kukutana?
Sisi tumekutana mtandaoni Instagram. Instagram mlinidm mwenyewe Instagram nini, akanielewa na mimi nikamuelewa jinsi alivyo, tukaanzisha mahusiano. Kwa mahusiano yetu yalianza hivyo kupitia mtandao wa Instagram kwenye page yangu ya Mipazo Artist pale. Hivyo.
Ni kitu gani ambacho baada ya kuku-DM na kukuambia kwamba amekuelewa, so baada ya kukutana naye sasa ulifanikiwa kujua kwamba alikuelewa kwa upande gani? Kuhusu swala la pesa ama ni kitu gani ambacho alikuelewa mpaka akaamua ku-DM?
Anachohojaji yeye sana sana ni muonekano wangu tu. Muonekano wangu ndo amesema ameukubali, ameuelewa kwa sababu ni mtu ambaye najipenda, niko smart muda wote, yani ni mtu ambaye niko hivyo muda wote. Kwa hiyo ametokea kunielewa sana mpaka akafikia kuwa na mahusiano na mimi. Kwa hiyo hicho kitu ndo yeye kimempagawisha kwangu ndo mpaka leo tupo hivi. Na sikujua pia kama yeye ana pesa. Sikujua kabisa kama atakuwa ni mtu mwenye pesa au nikajua ni kama wale wanawake wengine tu wa kuwatumia na za kutolea. Ila kwake imekuwa ni tofauti na wanawake wengine kwamba nikimpatia salio mimi hataki zawadi yoyote, hahitaji. Yeye anachohitaji ni upendo wa kweli kutoka kwangu, nachokihitaji kutoka kwake ananipa. Pesa ananipa yeye, mimi nikimpa balaa tupu. Kama hivi hapa naogeshwa kama unavyoona.
Okay, sawa. Sasa yeye baada ya kukufuata bwana, mimi nimekuelewa kupitia bodi lako. Yeye kwa upande wake sasa baada ya kumtazama ukicheki, mbona kama umri umeenda hivi, ilikuchukua muda gani kuweza kumkubalia sasa?
Shepu yake inalipa. Unajua kikubwa injini ni mzima tu. Umeona? Kama injini ni mzima basi kila kitu kipo fresh. Mbona ipo fresh tu muonekano, sura, shape, yani ana T tatu huyu, titi, tabia, tako, vyote anavyo. Yani yuko fresh yani pande zote.
Na mambo mengine anaweza fresh, mambo ya massage nini.
Yani hatari, huo ni mwili tu lakini kiuno chake kipo kama nyigu. Yani hivyo, yani yuko vizuri sana kwenye sekta zote yani ninavyoongea hapa.
Upo vizuri?
Yuko vizuri sekta zote kabisa. Yani unaweza kashangaa ukamwaga hadi ubongo.
Lisemalo lipo kwa sababu sio kama unampamba sana mbele ya kamera hapa.
Yupo mwenyewe hapo, unaweza ukamuuliza maswali na akakujibu fresh tu, lakini ndio hivyo anazingatia, namzingatia na yeye anazingatia, lakini yeye ndo naona anazingatia zaidi kwa sababu anajali hadi familia zangu. Hela ninazotakiwa kumuonga ananiambia wape ndugu zako, wape wazazi wako, wasaidie huko kijijini kama wanapata shida, wanapata tabu, kama una wadogo zako wasomeshe kupitia hizo hela unazotakiwa kunipa mimi. Kwa hiyo nimeona ni swala zuri sana kwangu, nimepata bahati hiyo kwake. Hivyo.
Okay, dadangu mambo vipi?
Poa.
Uko busy sana.
Kawaida, si unajua tena.
Sasa kwa wanaokufuatilia sasa hivi ni nani majina yako?
Kwa jina langu Leila.
Leila. Bana, tunasema kwamba kijana mwenzetu amepotea kama Mbosso.
Ya, kama unavyomuona.
Ulitumia njia gani kumshawishi huyu jamaa mpaka akaamua kuingia mazima?
Kawaida, muulize vingi tu vilivyomfanya mpaka sasa awe hapa.
Anakusifia sana eti kwenye sekta za chumbani wewe ni noma sana. Ni kitu gani ambacho mkiingia ulingoni inakuwa ni festi mpaka unamchanganya jamaa?
Havielezeki, yani kama feni.
Unazunguruka.
Ya. Kama feni, kama feni.
Okay, sawa, ni kitu gani ambacho jamaa Ulitokea ukipenda ukiachilia mbali bodi ambalo jamaa ametusanua saa hii?
Muonekano wake anajipenda sana.
Muonekano wa kistars ndio?
Muonekano wake umenikosha sana, yani sana tu.
Je, kuchanganya changanya na vitoto vya mjini hapa?
Hakuna, anaga mambo ya ovyo. Hayuko ovyo ovyo.
Anasema kwamba wewe linapokuja suala la pesa bwana, jamaa hata akililia milioni 1 faster muamala unatiki hapa. Hii tunafanya kazi gani? Kwa sababu watu wanauliza bwana, milioni 1 kuipata kipengele, na tumeona sasa hivi mpaka muda huu mpo ndani tu. Ni mishe gani ambayo tunaifanya?
Yeye hatakiwi kujua mimi nafanya mishe gani, ila muhimu azingatie na mjali na mzingatia, ni hivyo tu.
Kwa kama tunadanga fresh tu.
Yaani hatakiwi kujua nini nafanya. Hatakiwi kujua kabisa.
Hatakiwi kujua
Kabisa. Nafanya nini na kwa nini.
Okay, sawa. Bana, bidada anasema kwamba hutakiwi kujua kwamba yeye anafanya kazi gani. So na wewe umeridhia kabisa kukubaliana na hii principle ambayo amekupa.
Siku zote ukimchunguza bata huwezi kumla. Bata anakula vitu vingi sana vichafu. Kwa ukimchunguza sana huwezi kumla huyo bata. Kwa hiyo mimi sizingatii hayo anafanya kazi gani, yeye anaongwa huko na mibaba inampa hela ananiletea mimi, hayo mimi sijali. Mpango wengine wanasema sijui ana magonjwa, hata ataniletea magonjwa, sijui ni atanipiga matukio, au mimi sijali, kikubwa yangu mimi ananiendea tu. Kwa hiyo maneno ya wakosaji, wapenzi wao hawana pesa ya kuwapa hao watu wanaozungumza hivyo. Na wao wanawake wengine wanaozungumza hivyo kwamba wanawake wenzao hawapo design hii, ujue hao wanawake hawana pesa, makasiriko ya kutokuwa na hela tu hayo. Huyu wa kwangu ana pesa, acha ni enjoy. Lolote litakalonitokea hapo itakuwa lishanitokea, lakini yangu anakuwa ameshaniendea muda huo.
Wanakuonea wivu sana.
Huo ni wivu, wivu huo, huo ni wivu. Wivu, acha nile sukari yangu kutoka kwa Zuchu.
Sukari yako kutoka
Kwa Zuchu, acha nile sukari yangu, acha ni enjoy bwana.
Okay, sasa watu wanauliza kuhusiana na haya ni mahusiano ambayo sasa hivi tumeona mnapendana sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna ambao wana doubt negative, lakini kuna ambao wana doubt positive. Kwa upande wako kuna ambao wanauliza vipi kuhusu suala la kwenda kutambulishana kwa wazazi?
Hilo swala limekaa poa sana. Siku si nyingi tunaenda kutambulishana huko kwangu kwake, japokuwa kwenye simu huwa tunawasiliana na wazazi. Kwa hiyo bado kuonana nao tu ana kwa ana ili kumaliza kesi yetu ya kufunga ndoa.
Kwa upande wa wazazi wake unapowasiliana nao ni kitu gani ambacho huwa wanapenda sana kukusisitiza?
Wanasisitiza niendelee kumpenda, tupendane, kwa sababu alishapelekewa kesi ya mimi kumpa hela ikasuluhishwa kwamba hutaki kumpa hela mtoto wetu, unamnyanyasa, kama umemchoka tuambie. Huyu hataki pesa kutoka kwako, anataka mahaba kutoka kwako, sio pesa zako. Kwa hivyo wanazingatia sana nisipende kumtesa kwa kumpa pesa. Yaani hayo inakuwa ni mateso kwake. Kwa hiyo sitaki kabisa kumjali kwa kumpa pesa. Nionyeshe tu upendo wangu kwake basi. Kikubwa yangu mimi ananiendea.
Comment kutoka kwa watu ambao wanawazunguruka, ukikutana na ile comment kwamba unalelewa mwenetu, umepotea, hizi comment kama hizi waga zinakufikirisha kwa muda gani?
Hizo waga sizifikirii yani, sizifikirii. Sizifikirii kwa sababu wao hawajapata hizi bahati nilizokuwa nazo mimi siku kama hizi.